أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم، بعد. Tunaendelea kuzungumzia maafa ya ulimi, mambo ambayo Muislamu anatakiwa ajiepushe nayo mno. Jana tulishiliza hadithi ya Al-Mustawrid ibn Shaddad ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kula mali au mwenye kula kwa Muislamu kiliwa chochote, basi Mwenyezi Mungu atamlisha mfano wake siku ya Kiyama ndani ya Jahannam kila alichokula. Na anayevaa kivazi cha Muislamu kwa maana bila ruhusa, bila idhini, Mwenyezi Mungu atamvisha mfano wake ndani ya moto wa Jahannam. Na mwenye kusimama katika masimamo ya kusemwa vizuri na kusifiwa na kujionyesha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsimamisha masimamo hayo ya kusemwa na kujionyesha yaum al-Qiyama. Nasema hadithi hii inaonyesha kemeo kwa yeyote yule anayekula kwa Muislamu, ai kwa maana yani anamsengenya, kwamba kusengenya imefananishwa na kula nyama za mtu, kumsema vibaya, au taaradhuhu lahu bil adhiya, au Muislamu anamfanyia Muislamu mwenzie maudhi yoyote ile ya kiwadui, ya kumharibia na vitu kama hivyo. Basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atamfanyia uadui hivyo hivyo yaum al-qiyama ndani ya Jahannam. Na pia anayevaa nguo kwa lengo la kumdhalilisha mwenzie, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamvisha hivyo hivyo yaum al-qiyama. Kwenye kitabu anasema maana ya maneno man qama birajulin muslimin, mwenye kusimama kwa Muislamu. Kama kuna maana mbili. Maana ya kwanza, ana albaa lita'diya, yani maana yake nini? Aqama rajulan maqama suma, yani mtu akasimama masimamo ya kusikiwa, yani watu wamuone wamseme, yani kwa uzuri. Inawezekana kama ana mali basi anatoa ili watu wamseme anatoa. Kama ana elimu anafundisha ili watu wamseme ana elimu. Suma, yani anataka kusemwa. Waria, na kujionyesha. Wawasfahu bisalah, na mtu huyu anajisifu au anajitia wasifu kwamba ni mwema, wataqwa, na ni mcha Mungu, walkaramati, ni mtu mwenye karama na utukufu, washuhurahu, na umashuhuri, wajaalahu, mtu huyu kwa kutumia kule kujionyesha na kujionyesha ni mtu mzuri na ucha Mungu, akavifanya hivi ni wasila, sababu ila tahsili aghradi nafsi, kuyapata yale malengo ya nafsi yake ambaye ni kujulikana, umashuhuri, kuheshimiwa, kuogopwa, vitu kama hivyo. Mtu anafanya hivi, fa inna Allaha yaqumu biadhabihi wa tashhiri li'annahu kana kadhiba. Mwenyezi Mungu yaum al-qiyama atasimama kumwadhibu huyu mtu na kumtangaza waziwazi mbele ya umma siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni muongo, alikuwa anajionyesha kwa watu kwa sura ambayo sio halisi. Lengo lake ni kuwavuta watu wamwogope, wamheshimu, wamtukuze, lakini kumbe alikuwa ni muongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu na kumtangaza mbele ya viumbe siku hiyo ya Yaumul Qiyama. Hii ni maana ya kwanza.
Mtu ambaye anajikweza. Na maana ya pili huwa aqwa, ambayo ndio maana yenye nguvu zaidi, wa ansab, na ambayo inaendana na hadithi hii, ay man qama bi rajulin min al-ulama min ahli al-ma, mwenye kusimama katika wanadamu, katika watu wakubwa, min ahli al-mali, watu wenye mali, waljahi, na watu wenye vyeo. Watu hawa wakasimama maqaman, masimamo au visimamo, yani katika nafasi ya tadhaharu fihi bisalah. Ana mali, ana elimu, akajiweka nafasi kwamba yeye ni mwema, anajiweka katika nafasi hiyo kwamba yeye ni mwema na ni mcha Mungu. Kwa nini? Liyatakida fi, watu wamwamini hivyo, kwa maana anajitengeneza, lakini kweli sio hivyo. Wayasira ilayhi almalu waljah, lengo anatengeneza mazingira hayo ili apate mali na apate cheo, ndio malengo yake. Sasa Mwenyezi Mungu aqamahu Allahu maqama almurain, Mwenyezi Mungu atamsimamisha katika masimamo ya wenye kujionyesha, watu wanaofanya ria. Lakini wayufdhihuhu, atamfedhehesha yauma alqiyama, wayuadhibuhu, atamwadhibu. Yote haya ni wanadamu wanayafanya kutumia ndimi zao. Kuna watu wakizungumza anawavuta watu wakamwamini wakamsikiliza, lakini mwenyewe ana malengo yake, anatafuta umaarufu, anatafuta mali. Anaweza akazungumza, baadhi ya watu anazungumza, mtatoa pesa zenu wenyewe bila kuwazitoa. Yani wapo ambao wametokea hivyo. Ilichangishwa pesa hapo Tangamano, mpaka yule anachangisha akasema basi jamani zinatosha, maana zinakuja nyingi mno. Nini alitumia yule? Tumia ulimi tu. Mpaka akakataza basi, maana zinakuja tu. Lakini ukiwaambia msikitini hawatoi. Ukiambia msikiti unajengwa au tutataka madrasa, wanatoa kwa ajili ya spika tu ilikuwa. Akasema basi. Kaona kwenye harusi watu wanatumia ndimi, kwenye misiba, kwenye nini, mambo ya ovyo ovyo, kwenye mipira watu wanatoa wala hawaogopi ufakiri, lakini kwenye Mwenyezi Mungu wagumu. Kwa kuna watu wanatumia ndimi zao kuvuna kutoka kwa watu wengine, kuvuna mali, kuvuna umaarufu, kuvuna heshima, kuheshimiwa, kuogopwa, tumia ndimi zao. Kwa hiyo watu wakawatukuza, wakawatumikia. Sasa watu wa namna hii Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawavisha kule kutaka kwao kuzungumzwa na kuria. Mwenyezi Mungu atawaamrisha malaika bi an yafalu ma mithla ma fa'alu, kama Mwenyezi Mungu atawaamrisha malaika wamfanyie huyu bwana kama alivyowafanyia watu ya duniani, wamfedheheshe, wayadhharu annahu kadhab, wamdhihirishe, wamtangaze kwamba mtu huyu alikuwa ni muongo. Zote hizi ni ndimi. Kuna watu wanazungumza, tasema anafanya uchawi. Si uchawi. Inna min alkalami la sihra, kuna maneno ni uchawi. Yani hata kama mgumu vipi, akizungumza unatoa mwenyewe jinsi anavyotumia mpangilio wa yale maneno. وعن أسامة بن الشريك رضي الله عنه قال شهدت الأعراب يسألون النبي صلى الله عليه وسلم أعلينا حرج في كذا، علينا حرج في كذا، الأشياء ليس بها بأس. فقال لهم عباد الله وضع الله الحرج إلا ما اقترض من عرض أخيه شيئا فذلك الذي حرج وهلك.
Hadithi hii ya Usama bin Sharik zote zinazungumzia mambo ambayo yanasababishwa na ndimi. Anasema Usama, siku moja niliwashuhudia Waarabu Bedui wamekuja Madina, wakawa wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaina harajun fi kadha, je, tuna makosa tukifanya jambo fulani? Hapa kuyasema ni mambo yapi, lakini walikuwa wanamuuliza hivyo, alaina harajun fi kadha, tuna makosa tukifanya jambo fulani, alaina harajun fi kadha, yani al-ashya'u laysa biha ba's, mambo ambayo hayana ubaya. Akawa wanamuuliza hivyo. Waqala lahum, Mtume akawaambia, ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, wadaa Allahu al-haraja, Mwenyezi Mungu ameondoa makosa madogo madogo, yani makosa madogo madogo Mwenyezi Mungu ametusamehe, illa man iqtaraba min irdi akhihi shay'an, isipokuwa yule ambaye atayaharibu au ataharibu heshima ya ndugu yake Muislamu, wadhalika alladhi haraja wa halaka, huyo ndo amefanya kosa na ameangamia. Iqtata, yani mtu ambaye amefanya jambo la kumuudhi Muislamu mwenzie, ima kwa kumdhalilisha au kwa kumfedhehesha, kumsema vibaya, kumchukulia kitu chake. Mtu wa namna hii amefanya kosa, amemkosea ndugu yake Muislamu. Sasa sisi vitu kama hivi ndio maisha yetu haya tunayoishi kila siku, kwamba tunaishi katika makosa ya kila siku. Alikuja sahaba Saad kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Abi Waqqas ni mtoto au ni mjomba wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mjomba anakuja kwa mjomba wake, Mtume ni mjomba wake, kamuuliza, ya Rasulullah, ya Mtume Mwenyezi Mungu, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu niwe mimi nikiomba dua, dua zangu ziwe zinajibiwa. Yani anamuomba Mtume amuombee kwa Mwenyezi Mungu, yeye Saadi akiomba dua tu basi zijibiwe. Mtume akampa jibu yeye na sisi mpaka kiyama. Hakumwambia mashallah, wewe mjomba wangu nikuombee dua moja kwa moja. Alimpa jibu ambalo wewe na mimi litatusaidia mpaka kiyama. Alimwambia Saadi, atib mat'amak takun mujabad da'a, yani kula halali utajibiwa dua zako. Kula halali utajibiwa dua zako. Sasa sisi leo, kama unafanya biashara, kama unafanya kilimo, mfugaji, yani huwezi hatukwepi kabisa haki za wenzetu. Mfano, unaweza kukuta mtu anachunga mbuzi au ng'ombe, lakini dakika mbili tatu akawaachia wanyama wake wakala kwenye shamba la mwenzie wakaharibu, na akaona ni kawaida tu. Na hawa mbuzi wake au ng'ombe wake wanampatia maziwa, anakunywa yale maziwa, lakini walikula nini? Walikula kwenye shamba la ndugu yake Muislamu, na hakumwambia chochote. Kwa hiyo tunaomba dua hazijibiwi kwa sababu ya chembe chembe za haramu ambazo tunazoziingiza. Saa nyingine ukienda hata masokoni, anayepima kutumia mizani, mizani yake haiko sawa kamwe, wachache mno, kilo sio kilo.
Awe anapima kwa mezani, awe anapima kwa visadolini, vimkapa, bado anafanya udanganyifu ili wapate. Yote nini? Ni kuwatia katika matatizo Waislamu wenzetu. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutuacha, japo tunayaona ni madogo madogo, lakini ukweli anatuharibia. Wa an Sa'id ibn Zaid radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sa'id ibn Zaid, yani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, inna min arba riba, hakika katika riba kubwa. Acha ile riba ya unakopeshwa shilingi 1000 urudishe 1500. Mikopo ya riba iliyopo katika jamii sasa hivi, mabenki, kwenye hizi SACCOS mbalimbali, vikoba, si vinginevyo, hizi ni riba zipo. Lakini Mtume anasema katika riba kubwa sio hizi, bali ni al-istitalatu fi ardhi al-muslim bighairi haqq, yani kuingilia heshima ya Muislamu pasina haki, yani kuivamia heshima ya mtu ukaiharibu, ukamharibia. Hii ni riba kubwa zaidi. Kama bayana Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume amebainisha anna min arba riba, katika riba kubwa, italatul lisan, kutumia ulimi, fi ardhi muslim, katika heshima ya mtu. Nakuja mtu anawasalimia vizuri, akasema shida yake, labda akatokea mmoja katika waliopo pale, huyu hana maana yoyote, huyu bwana, kuna siku mimi nimefika mahali naomba akani, ukamharibia heshima yake, akakosa msaada, akakosa kusikilizwa. Na anasema hii ni riba kubwa, al-istitala au italatul lisan, kuzungumza katika heshima ya mtu, bihtiqarihi, kwa kumdharau, kumuonyesha dharau, watarafu alayhi, alafu wewe unaizungumza kuvunja heshima ya mwenzio, lengo lako wewe uwe mkubwa, uwe juu. Walwaqi'atu fihi biqadhfi, na kuyazungumza ya yule bwana kwa lengo la kumsingizia, yani kutumia maneno ya kumsingizia au sabi au kumtukana, kumvunjia heshima, wa nahwi dhalik. Hii ndio riba kubwa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna dhalika aktharu riba, yani hii ni kubwa katika riba, wa ashadduhu tahriman, na mbaya zaidi kwa uharamu. Kwa nini? Lianna al-ardha, kwa sababu heshima za watu a'azzu, ni kubwa zaidi ala nafsi, katika nafsi ya mwanadamu yoyote, min almali, kuliko mali. Kuchunga heshima ya mtu ni zaidi kuliko mali, ni jambo bora zaidi kuliko mali. Qad adkhala sallallahu alayhi wasallam al-'ird fi jinsi al-mal ala sabili al-mubalagha wa ja'ala ar-riba naw'ayn. Hapa Mtume aliposema inna min arba riba, katika riba kubwa, yani riba ni kwenye miamala haswa ya pesa, ya biashara, panakuwa na riba. Lakini Mtume akayaazima maneno ya riba akayaleta kwenye heshima za watu. Anasema Mtume ameingiza heshima akaifanya ni kama mali, ala sabili mubala, kwa lengo la kuonyesha ubaya wa kufanya hivyo, sababu riba ni mbaya. Riba ziko aina mbili, mutaarafun, ile ambayo inajulikana, wa huwa ma yukhadhu min aziyada ala malihi min almadiyun, mali ambayo inazidishwa kwa wale ambao wanaodaiwa. Yani amekukopesha 1000, Anakwambia umrejeshee 1500, 1200. Kile kinachozidi ni riba. Usahihi mtu akikopesha 1000 akurudishia 1000 yako. Wa ghairu mutaaraf, kuna ambayo riba haijulikani. Hii inajulikana hii kwenye mabenki ya ziada nyongeza, kwenye vikoba, kwenye sakosi mbalimbali hizi. Hizi zinajulikana. Isiyojulikana ndio hiyo aliyosema Mtume, ile ya mtu kujifanya mkubwa katika kuiangusha heshima ya Muislamu pasina haki. Hii ni riba kubwa zaidi. Wabayana anna ashaddu an-naw'aini tahriman huwa al-istitala. Na Mtume akaonyesha kwamba katika aina mbili za riba, hii ni riba kubwa na mbaya zaidi, kule kuvunja heshima ya Muislamu. Waivunjaje heshima ya Muislamu? Kutumia ulimi. Ulimi ndio chanzo. Lakini ikiwa kutumia ulimi katika mambo ya haki, hiyo haina tatizo, inafaa. Kama anaficha haki, haisemi kwa watu, wewe ukaidhihirisha na ukawaambia huyu anayewaambia haya ni makosa kwa dalili 1 2 3, sahihi ni hivi, hapo haina makosa, sababu unawabainishia watu haki waweze kuifuata na batili waweze kuiepuka. Tuishie hapo.